Basi fanya namna hii, tupa nyavu. Leo nimekuja nikwambie kuna mambo ambayo wewe unafanya yanashindikana. Umejaribu kila njia imeshindikana. Leo kuna pattern Mungu anageuza. Sio vile ambavyo ulikuwa unapata, utaanza kupata kwa njia ya Mungu, si kwa njia yao. Maandiko yanasema hivi, hawa watu waling'ang'ana usiku mzima, walihangaika sana, walikuwa wanajaribu ili wapate kitu, lakini hawakupata chochote. Walijaribu kuvua usiku mzima, lakini hawakupata chochote kutoka kwa bahari, maana anga ilikuwa imefungika. Lakini wakati Yesu alipofika, anga ikafunguka. Oh my God. Yeah, my God. Nikisikia mtu anasema amen nzuri. Nikisikia mtu anasema amen nzuri. Hebu geukia jirani mwambie tukiwa na Yesu mambo yanatendeka kwa wema. Nikisikia tu mtu aliye karibu na wewe unamwambia maneno, mwambie ukiwa na Yesu mambo yanabadilika. Mwambie ukiwa na Yesu hata maisha yako yanabadilika. Mwambie hata ukiwa na Yesu hata kutembea kwako kunabadilika. Maandiko yanasema wakati Simeoni alianza kukaa na Yesu, hata kutembea kwake kulianza kubadilika. Huwa inafika mahali wanaomwamini Kristo maisha yao yanabadilika. Yanabadilika, yanabadilika. Hata kuvaa kwao kunabadilika, hata kuishi kwao kunabadilika, hata mavuno yao yanabadilika, hata masomo yao yanabadilika. Yeah. Ah, nimesikia amen. Yeah. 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 Nasema hata kuishi kwako kutabadilika leo. Kuna watu walikuona wamekuweza, lakini nakwambia leo mambo yatabadilika. Yeah. Simeoni alikuwa ni mtu wa kung'ang'ana, alikuwa anang'ang'ana sana katika maisha, hata akijaribu kwa kazi zake mambo yaendi, lakini ilipofika mahali wakati alikutana na Yesu, maandiko yanasema maisha yake yalianza kubadilika. Ay, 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 ay. Ay, my God. Kuna mtu kama Simeoni mahali hapa. Kuna sauti moja wewe unafaa kuitii ambayo sio sauti za mwanadamu. Wewe unafaa kutii sauti ya Mungu. Watu wanaweza wakaongea wewe ni maskini, lakini sauti ya Mungu inasema wewe ni mbarikiwa. Kuna watu ambao wamekuambia wewe huendi mahali. Kuna watu waliona unang'ang'ana bure, lakini hawajui kwamba umempata Yesu leo. Hawajui umempata Yesu. Hawajui umempata Yesu. Nasema tukiwa na Yesu, mambo huwa yanabadilika. Nasema tukiwa na Yesu, hata kutembea kwetu kunabadilika, hata kuongea kwetu huwa kunabadilika, hata mapato yetu huwa yanabadilika. Hawezi baki mdharauliwa tena tukiwa na Yesu. Huwa tunafaulu, hatung'ang'ani tena. Tukiwa na Yesu hata magonjwa yanaondoka, hata magonjwa yanaondoka, yanasema huyu ni Yesu. Maana katika ufalme wa Mungu Yesu anajulikana, kuzimu inamtambua, wachawi wanamjua, waganga wanamjua kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Na maandiko yanasema kila goti litakiri kwamba Yesu ni Bwana. Nilikuja nikwambie mpendwa, haijalishi ni nani alikuroga, haijalishi nani alisimamisha anga, haijalishi nani alizuia mji, nani alizuia anga yako, lakini nilikuja nikwambie, sitaki kujua nani alizuia, lakini neno la Mungu linaniambia Simeoni alipopatana na Yesu mambo yalibadilika. Sitaki kujua ni nani anazuia, lakini Yesu anaweza. Nisaidie na sauti, Yesu anaweza. Nisaidie tena, Yesu anaweza. Ninasema Yesu anaweza. Somebody holler, Yesu anaweza. Haleluya, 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 haleluya. Hata kama ni madhabahu ya ukoo ambayo waliinua wakataja jina lako wakapanda vitu, nataka nikwambie, wacha nikwambie tena, wakati Mungu ametokea hapo, wakati mwana wa Mungu ametokea hapo, haya ya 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 ya, situation inabadilika, situation inabadilika, situation inabadilika. Wewe nasema inabadilika. Hata kama mume wako ni mlevi, leo nataka nikwambie tena vizuri, Yesu.
Akifika mahali yupo anabadilika, apende asipende. Hujanielewa vizuri. Leo siko hapa kupiga mastori. Kuna watu, kuna pattern katika maisha yako ambayo imekuwa ikitembea inazunguka vile vile kila wakati. Ile pattern ndio inafanya kazi. Ukienda ukifika hapa lazima urudi nyuma. Ukienda ukifika hapa lazima urudi, inaitwa pattern. Today I am against every pattern of the devil. Kila pattern ambayo shetani anatumia, sijui alitumia uchawi, sijui alitumia uganga, sijui alitumia majini, lakini neno la Bwana linaniambia wakati Simeoni alipopatana na Yesu, kuanzia hapo alipotii sauti ya Mungu alianza kuvuna. Sasa utatoa ushuhuda, mtu mahali ataanza kushangaa kama ni wewe basi wewe. Hebu naomba Yesu atoke kwa mji wako. Hebu Yesu nalete baraka kwa mji wako. Hebu Yesu nalete ukombozi kwa mji wako. Wale watu hamna kazi, pateni kazi. Hey, pata kazi. I am praying in the realms of the spirit. Kuna zile codes wameweka katika ulimwengu wa roho kwamba familia ya kina Mwachabu lazima watakuwa tu wanatafuta kazi wapate. Leo navunja hiyo kodi leo kwa jina la Yesu. Somebody shout! Somebody shout! Somebody shout! Sijui ni kodi gani waliweka, wakasema hiyo hutawahi toka. Nasema utoke kwa jina la Yesu. Sijui ni nyungu ya aina gani wamekuweka, na kuombea kwa jina la Yesu nyungu ipasuke. Ai, kama kuna nyungu ya uchawi ambayo iliwekwa kwa mji wenu, nasema ipasuke in the name. Ipasuke kwa jina la Yesu. Ipasuke kwa jina la Yesu. Ipasuke kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, leo nina uhakika nitafanikiwa vile ambavyo ulitenda juu ya Simeoni, hata kwangu inaenda kutendeka kwa jina la Yesu. Baba, kila kitu ambacho si chako, kila pattern weka. Wengine naona kwa nyumba zao wamemwagiwa madawa kwa milango za watu kama hao, wagusu gusu watu kama hao, watu ambao madawa yamewekwa kwa milango, ili akijaribu kivyovyote vile wasiwahi endelea. Hiyo ninakata kata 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 na kata hiyo, hey, hiyo nakata kata hiyo, ile watu ambao madawa imemwagwa kwa shamba lao, hata ukijaribu kuvuna wavuni chochote. Hey, unatangaza hiyo pattern. Pattern yote ambayo shetani amepanda, naiamrisha mara ya kwanza, naiamrisha mara ya pili, naamrisha mara ya tatu, naamrisha mara ya nne, naamrisha mara ya tano, naamrisha mara ya sita, naamrisha mara ya saba, nakataa, yes, kataa kwa jina la Yesu. Wengine walikusalimia na madawa, hayo madawa sahihi yanaanza kuchomeka. Kuna watu waligusa mikono yako wakabeba vitu vya madawa, sahihi watu ndio hao. Kuna watu wanaachiliwa katika jina la Yesu. Wengine pesa yao iliwekwa ndani ya chombo, sahihi hiyo pata. Wengine wanang'ang'ana ni kwa sababu kuna mitindo ya kishirikina iliyofanywa juu yao. Leo inatangaza hiyo pattern sahihi iondolewe kwa anga yako. Naachilia mafuta sahihi, naachilia mafuta sasa, ndio hiyo naachilia. Baba, ng'oa kila pando ambalo hukulipanda kwa maisha yao in the name of Jesus Christ. Naachilia moto. I can feel the presence of the Holy Ghost in this place. No. Niache nigusie watu sasa. Holy Ghost, nigusie watu sasa. Kila mmoja ambaye pattern yake inajirudia. Wengine kila wakati hawaendelee popote. Wengine akioa, akiolewa, hakuna mahali anafika. Hiyo pattern tunavunja hiyo. Nimeenda katika familia ya watu sasa. Natembea katika ulimwengu wa roho sasa. Kila mmoja kama ameingia hii ibada. Kila pattern ambayo imewekwa kwako ambayo si ya Mungu. Sana zimewekwa kwa mikono, wengine ziko kwa miguu yao, wengine ziko kwa tumbo. Oh, ninaachilia moto. Naachilia moto kwa tumbo. Every pattern of the devil we command it to be removed by fire. Kila pattern ambayo imewekwa, wengine wanabeba vitu ambavyo vinazunguka, huwa vimezoea kuwatesa. I release the fire. I release the fire. Kama kuna mtu ambaye ulianza biashara ikafilisika, wale watu ambao pattern ya kwenu huwa mkianza biashara huwa zinafilisika, hiyo pattern sahihi. Ukamwambia Simeoni, tupa nyavu tena. Na sasa kuna watu ambao wataenda kuanza biashara tena, wanaenda kufanikiwa kwa jina la Yesu. Wengine unapanga kununua magari, nunua hiyo gari, utasumbuka tena. Wale wamepanga kununua gari lako, hilo gari utanunua, hautahangaika, hauta.
Sumbuka kununua. Wengine wanataka kununua shamba, utanunua hilo shamba. Nimeomba utanunua hilo shamba. Wengine utajenga, utajenga. Wengine unataka kuolewa, utaolewa. Wengine hauna fedha, utakuwa na fedha. Hey, nimetangaza kwa jina la Yesu, kifo na kufufuka kwa Yesu. Natangaza ninapokaa hivi, Bwana Yesu ulilala ukafufuka, ulipofufuka wengine wakapata uzima. Na mimi natangaza ninaposhuka namna hii, Baba, ninapoinuka mahali hapa, kuna watu wanainuka tena. I pray prophetically over this person here. Somebody that trust in you, oh God. Najua Baba ilifika mahali ulienda kaburini, Baba ukalazwa kaburini, ukakaa kaburini, Bwana ukazikwa kaburini, ikafika siku ya tatu na wewe ukafufuka. Baba, natangaza ninapoinuka mahali hapa, Baba, kuna watu wanainuka tena. Baba, kifo na kifufuo na ufufuo wako ndio uzima wa mtu leo. Baba, na baraka ya mtu ianze kumwandama. Baba, natangaza prophetically as ninapotangaza sasa, kuna watu leo vile ambavyo unapoinuka kifo chako kinakuwa ni ufufuo wa mtu, kifo chako kinakuwa ni uzima wa mtu, kifo na ufufuo wako kinakuwa ni ukombozi wa mtu, kifo chako kinakuwa na ushindi wa mtu. Unapofufuka Bwana siku ya tatu, ilikuwa na ushindi wa watu wengi. Baba, siku ya leo nina imani ya nguvu za ufufuo, nguvu za ufufuo zikatembee, nguvu za ufufuo zikatembee Baba, zikafufua wengine kutoka kwa magonjwa, kutoka kwa laana ndio hiyo katika hiyo laana ya mababu, hiyo laana ya wazee, hiyo laana ya ukoo, hiyo laana ya kila aina, generational curse iondoke kwa maisha yako. Whatsoever you're going to do this month shall have a big breakthrough. Shall have a big breakthrough. Resurrection power of Christ Jesus. Resurrection power in Christ Jesus will break every kind of poverty spirit. Hey, resurrection power of Christ Jesus will command that demons to leave you today. That resurrection power in Christ Jesus will deliver you katika jina la Yesu. Uzima wa Kristo unaingia kwao. Uzima wa Yesu unaingia kwao. I feel the anointing, somebody prayer. I feel the presence of I feel the Holy Ghost taking control of the service in the name of Jesus. It is happening. It is happening. It is happening. It is happening wherever you are. It is happening wherever you are. It is happening wherever you are. In the name of Jesus. In the name of Jesus. We send fire wherever you are. We send fire to destroy the powers of darkness. Amen.